Ya, karibu katika video yetu ya leo. Na leo nataka nikakuoneshe jinsi ambavyo unaweza ukatumia hizi kodi ambazo nitakugaia sasa hivi ambazo utazitumia kwenye simu yako sasa hivi uweze kuaccess internet ya 4G pekee, 3G pekee au 2G pekee. Watch out. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yangu inajulikana kama Manase AYO. Asante kwa ambao unazidi kufuatilia na kutizama video zetu, unaye share, unaye like na kucomment. Kwa mfano unaweza ukawa unaangalia labda video mtandaoni, let's say YouTube, au sema labda ulikuwa una download video au file fulani katika mtandao na unakuta wakati labda inafika wakati inakwama, au kama una stream video basi inakuwa ina stuck. Kwa jinsi ambavyo unaweza ukaondoa hili tatizo ni kuseti simu yako katika modi fulani pekee ambayo itakuruhusu usitoke nje ya mtandao.
Yeah, kwa hiyo unachotaka kufanya hapa, unatakiwa uende kwenye sehemu ya kuandika namba, alafu utaanza na nyota, alafu reli, alafu nyota, alafu reli, kisha 46 36 reli, alafu nyota, alafu reli, alafu nyota. Itakuleta hapa kwenye phone information, ambapo hapa inaonyesha ni mtandao gani ambao ulikuwa unautumia. Nadhani hapo unaona kabisa kwamba ni 2G, lakini unaweza ukatafuta network nyingine hapa, unaweza ukaselect kwa mfano 3G. Hapa unaona kabisa kwamba kwangu haishiki. Katika eneo nililopo hapa 3G haikamati kabisa. Ndio maana unaona mnara mweupe. Lakini utajaribu LTE 4G. Ya 4G kama unavyoona inakubali. Lakini pia unaweza ukaingia Play Store, baada ya kubonyeza hizo namba, kuna application moja hivi, zipo nyingi, ila unaweza ukaangalia tu ambayo itaweza kukufaa wewe. Mimi natumia tu hiyo iliyoandikwa 4G only. Utaifungua. Ya, ikishafunguka hivi utaenda kwenye open secret setting. Ya, ukibonyeza hapa itakuleta kule kama tulivyokuwa tumebonyeza zile namba, na hapo utachagua mtandao ambao unataka utumie kwa wakati huo. Ya.
Utakaposeti simu yako katika automatic mode, means kwamba pale itakapokuwa na 2G itashika 2G, ina maana kwamba itahama. Sasa hapo utajikuta pale ambapo kama ulikuwa una stream video inakwama. Maana tunajua kwamba 2G haina nguvu ya kustream video. Zaidi sana ni kupiga simu na WhatsApp tu, especially kwenye mambo ya kuchat tu, lakini kwenye kudownload vitu ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa jinsi ambavyo utaweza kuiseti simu yako iweze kukaa katika level ambayo unaitaka pale ambapo unataka kutumia mtandao na pale ambapo unataka kudownload vitu vyako online.